بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Anasema Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala kwenye itikadi ahli sunna fi sahaba, katika mlango wa kuwatusi masahaba akasema: wa ma'a wuduhi al-adillati al-kulliyya as-sabiqa, pamoja na uwazi wa dalili za ujumla zilizotangulia, dhakara ba'd al-ulama adillatan ukhra tafsiliyan, wakataja baadhi ya maulama dalili nyingine ambazo zimechambuliwa. Minha awalan ma marra ma'ana min tafsir al-ulama lil-ayati al-akhira min surati al-Fath, kilichopita pamoja nasi katika tafsiri za maulama ya aya ya mwisho katika suratul Fath, Allah aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ila qawlihi liyaghidha bihimul kuffar, ili Allah awatie chuki kwa hao masahaba makafiri, ili Allah awatie ghaidh, chuki, hasira kwa hao masahaba makafiri. Istanbata al-Imam Malik rahimahullah min hadhihi al-aya, ametoa faida al-Imam Malik katika aya hii, kufru man yubghidhuna as-sahaba, akatoa kauli ya kule kuwa kafiri yule mwenye kuwachukia masahaba, wale wenye kuwachukia masahaba, lianna as-sahaba yaghidhunahum, kwa sababu masahaba wanawachukiza wao, waman ghadahu as-sahaba fahuwa kafir, yule ambaye atakayechukizwa na masahaba ni kafir. Wawafaqahu ash-Shafi'i wa ghayruhu, na kauli hii al-Imam Shafi'i akamwafiki al-Imam Malik na wengineo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa anachukizwa na masahaba, anatiwa usuavu ndani ya moyo wake na masahaba wa Mtume, fahuwa kafir. ثانيا ما سبق من حديث أنس عند الشيخين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. Alama ya imani ni kuwapenda ansar, na alama ya unafik ni kuwachukia ansar. Wa fi riwayatin la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghidhuhum illa munafiq, hawapendi isipokuwa mtu mwenye imani wala hawachukii wao isipokuwa ni mnafik. Hadithi hii iko wazi juu ya ukafiri ya yule ambaye unafiki wa yule ambaye atakayekuwa ana chuki dhidi ya masahaba wa Mtume. ولمسلم عن أبي هريرة عن النبي قال: لا يبغض الأنصار رجل آمن بالله واليوم الآخر، hawezi kuwachukia ansari mtu ambaye alomwamini Allah na siku ya mwisho. Faman sabbahum faqad zada ala bughdhihim, yule atakayewatusi wao huyo amezidi katika kuwachukia. Fayajibu an yakuna munafiqan la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, kwa hiyo itawajibika huyo awe ni mnafiki, amwamini Allah wala haiamini siku ya mwisho. ثالثا ما ثبت عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه ضرب بالدرة من فضله على أبي بكر. Anasema kilichothibiti kwa Amiri al-Mu'minina radhiyallahu anhu Umar ibn al-Khattab kwamba yeye alimpiga mtu bidarra, nasoma bi fathi dal, darra, alimpiga mtu sauti, yani mjeledi, kwa kumfadhilisha yeye dhidi ya Umar. Annahu daraba bidarra man faddalahu ala Abi Bakar, alimpiga kwa mjeledi yule aliyomfadhilisha juu yake kuliko Abu Bakar. Thumma qala Umar, Abu Bakar kana khairun nas ba'da Rasulillah fi kadha wa kadha. Abu Bakar alikuwa ni mbora wa watu wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo kadha na kadha. Thumma qala Umar, man qala ghaira hadha aqamna alayhi ma yuqimu ala al-muftari, yoyote atakayesema kinyume na hivi akafadhilisha mimi au mwingine asiyokuwa mimi juu ya Abu Bakar, tutamsimamishia adhabu ya yule ambaye mwenye kuzusha katika mambo yasiyokuwa ya kweli. Wakadhalika qala amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib, la yufaddiluni ahadun ala Abi Bakr wa Umar illa jalladtuhu hadd al-muftari. Ali akasema hanifadhilishi yoyote mimi juu ya Abu Bakar na Umar isipokuwa nitampiga mijelle ya mtu aliyezusha. Fa idha kana al-khalifatani ar-rashidani Umar wa Ali radiyallahu anhuma Yajlidani hadda almuftari man yufaddilu aliyan ala Abi Bakr wa Umar, itapokuwa hawa makhalifa wawili waongofu Umar na Ali wanampiga mijallid ya mtu haddi almuftari, ya yule mzushi, yule mwenye kuzusha jambo ambalo hakusemwa, alisema hivyo au anamsingizia mtu, haddi almuftari, haddi ya kumsingizia mtu, akawa anamfadhilisha Ali juu ya Abu Bakar na Umar, anampiga mijallidi mtu huyo, au man yufaddil Umar ala Abi Bakar, au yule ambaye anamfadhilisha Umar juu ya Abu Bakar, maa anna mujarrad at-tafdhil laysa fihi sabun wala aib, pamoja na kwamba jambo la kumfadhilisha Abu Bakar au Umar juu ya Abu Bakar au Ali juu ya Umar na Abu Bakar hakuna ndani yake kutusi wala kumtia mtu aibu. Ulima anna uqubata as-sab indahuma fawqa hadha bikathir, hapa pakafahamika kwamba kipigo, adhabu ya kutusi kwa wao itakuwa ni kubwa zaidi maradufu kwa hii. Ikiwa kufadhilishwa tu asiyekuwa, yani kufadhilishwa wao juu ya wengine, wanalipinga jambo hili, vipi ikawa mtu anawatusi hao wengine ambao wao wanafadhilishwa juu yao? Thaniyan, man sabba ba'dahum sabban yat'an fi dinihim, hukumu ya yule ambaye mwenye kuwatusi baadhi yao matusi ambayo yenye kuwatia dosari katika dini, ka an yattahimahum bilkufri au alfisq, kama kuwatuhumu kwamba wao ni makafiri au waovu. Wakana mimman tawatara an-nusus bifadlihi kalkhulafa, na ikawa ni katika wale ambao zimekuja kwa wingi dondoo juu ya ubora wake mtu huyo, kama vile makhalifa wanne waongofu. Fadhalika kufrun ala sahih, huyo atakuwa ni kafiri katika kauli iliyokuwa sahihi, lianna fi hadha takdhiban liamrin mutawatir, kwa kuwa huku ni kukadhibisha jambo ambalo limekuja kwa wazi na wingi katika sunna za Mtume. Rawa Abu Muhammad ibn Abi Zaid an Sahnun qala man qala fi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali innahum kanu ala dhalal wa kufrin qutila, wa man shatama ghayrahum min as-sahaba bimithli dhalika nukila an-nakal ash-shadid, nukila an-nakal ash-shadid. Anasema yeyote atakayesema kwa Abu Bakar na Umar na Uthman kwamba wao walikuwa katika upotevu na ukafiri, anauliwa mtu huyu, na atakayewashutumu na kuwatusi wengineo wasiokuwa hao katika masahaba ataadhibiwa adhabu iliyokuwa kali. Anasema Hisham ibn Ammar, nimemsikia Malik ni yaqul man sabba Aba Bakr wa Umar qutil, mwenye kumtusi Abu Bakar na Umar anauliwa. Wa man sabba Aisha radhiallahu anha qutil, mwenye kumtusi Aisha anauliwa. Lianna Allah ta'ala yaqul fiha, kwa kuwa Allah anasema kuhusiana Aisha, ya'idhukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, anakuwaidhini Allah kutorejea mfano wake kosa hilo milele ikiwa nyinyi ni waumini. Faman ramaha faqad khalafa alquran, atakemtusi Aisha kwa uzinzi huyo atakuwa ameenda kinyume na Quran. Waman khalafa alquran qutil, na yeyote atakayeenda kinyume na Quran anauliwa. Amma qawlu Malik rahimahullah fi riwayat al-ukhra man sabba Aba Bakr julli wa man sabba Aisha qutil, qila lahu, qawli ya Malik rahimahullah aliposema atakemtusi Abu Bakar anapigwa mijallid na atakemtusi Aisha anauliwa, akaulizwa kwa nini umetofautisha hawa wawili katika sura hiyo? Qala, akasema marramaha faqad khalafa alquran, mwenye kumrembea uchafu wa zinaa Aisha huyo atakuwa ameenda kinyume na Quran. فالظاهر والله أعلم أن مقصود مالك رحمه الله هنا في سب أبي بكر رضي الله عنه فيما دون الكفر. Hapa Malik anakusudia kumtusi Abu Bakar bila kumsingizia ukafiri. Yuwadhihuhu baqiyatu kalamihi an Aisha radhiallahu anha, na haya yanawekwa wazi na maneno yake bakia yalosalia aliposema kuhusiana Aisha, marramaha faqad khalafa alquran, atakayemrembea uchafu wa zinaa Aisha ameenda kinyume na Qur'an. Fahadha sabbu makhsusun yakfuru sahibu, kwa hiyo huku ni kutusi maalum kuna kumfanya mtu wake awe kafiri. Wala yashmal kulla sabbin, wala haienei tusi lolote. Wadhālika li'annahu warada an Maliki alqawla bilqatl fi man kafara man huwa duna Abi Bakar, kwa kuwa hilo pamekuja kutoka kwa Imam Malik akisema kuuliwa mtu ambaye atakayemtusi sahaba mwingine asiyekuwa Abu Bakar. Kwa hiyo ndugu zangu, yenye kufanywa na hawa mashia, dini ya watu wenye kuvaa Mavazi meusi, wakawa wamehemkwa, wanajipiga na kujitoa damu. Tena wale wafuasi wadogo wadogo tu, wale wakubwa wao wamejikamata vilemba na tishu fulani hivi za kujipiga katika mashavu, wala hawaumii. Lakini wale wafuasi ambao wanawafata wakubwa wao, sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila, hawa ndio ambao wenye kuhemkwa, wakatembea kama siku ya leo ya Muharram mwezi 10, wakajipiga wakajitoa damu. Hawa wakawa dini yao kubwa ni kuwatusi masahaba. Hawa hawapo katika Uislamu alioteremshiwa nao Muhammad, alokuja nao mtume kwa masahaba kina Abu Bakar na Umar, mpaka wakatufikia sisi Uislamu huu. Hawa dini yao nyingine isiyokuwa Uislamu. Namuomba Allah atuhifadhi na vilinde vizazi vyetu kutokana na shari ya watu hawa na uovu wao, na Allah tukutanishe sisi na masahaba wa mtume ridwanullahi alayhim wa ardahum. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.